Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya hayo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha tena usiku huu wa leo kuja katika msikiti wetu huu barabara ya 13 Masjidul Jami' kuja kuendeleza makumbusho yetu, tukikumbushana sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, sisi ambao tunajitahidi kufuata Qur'ani na kufuata Sunna kupitia fahamu ya wao waliotangulia. Tunajifunza umuhimu wa kumjua Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutumia vitabu vya wale ambao nyakati zao zilibarikiwa, tukiwashukuru kwa juhudi zao walizozifanya. Na sisi hatujiinui, sababu sisi hatuna nafasi hiyo, ila tunakufishieni ile ambayo waliyosema, ili na nyinyi mweze kufaidika, mpate faida, huenda Allah Azza wa Jal akaziinua imani zenu. Tumefikia kwenye neno la Allah, kwenye neno ambalo Sheikh aliandika katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema huwa samadul ali, huwa samadul ali li'azmi sifatihi wa kullu jami'il khalqi lillahi yasmudu. Katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jina As-Samadu. As-Samadu ni jina lake Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake ni yule ambaye wote wanarejea kwake, ndio maana As-Samadu. Kwa hiyo hili ni jina ambalo ukilifahamu utajua kwamba unapohitaji kitu usirejelee yote yule isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihitaji haja katika maisha yako, ukihitaji kufanya jambo, kumbuka jina As-Samadu, Allahu Samadu, maanake yeye ndio mwenye kurejelewa, maana yeye ana uwezo wa kumsaidia kila mtu, yeye ana uwezo wa kumsaidia kila kiumbe. Hakuna katika viumbe vyake ambaye ana huu uwezo, watu wote wamrejelee yeye. Hata wewe katika familia yako, wewe ndio mkubwa wa familia, wote wakikurejelea wewe utakimbia, utapokea watu nusu, wengine utawakwepa, sababu huna uwezo wa kutimizia wote shida zao. Lakini Allah katika majina yake ni As-Samadu, maana yake yeye anapokea wote na anatimiza shida zao. Akasema sifa ya pili, aliyun ala dhatan wa qadran wa qahruhu qaribun mujibun bilwara mutawaddidu. Mwenyezi Mungu vile vile ni Ali, yeye yuko juu. Tunaamini haya, tunarejea kusema haya mafunzo yanahusu Ahlus Sunna wal Jamaa. Shia hatuna shida naye, yake yatuhusu. Qadiani yake yatuhusu. Wote waliopotea yao yao hayatuhusu. Tuko kujifunza akida yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, tumjue Allah ni nani kupitia Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo katika majina yake ni Aliyun, ambaye yeye yuko juu, dhatan, yuko juu mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa qadran, vile vile na uwezo wake uko juu, wa qahruhu, na nguvu zake ziko juu, lakini vile vile qaribun, yuko juu ila ni qarib, yuko karibu. Haya majina tunayataja yametajwa na Sheikh, lakini yamo ndani ya Qur'an, yamo ndani ya Sunna, yeye ameweka pamoja kwenye mashairi ili yawe mepesi kuhifadhika. Japokuwa Allah yuko juu, yeye yuko juu ya viumbe vyake, ila ni karibu, niko karibu nao, mujibun, anajibu maombi yao, bilwara mutawaddidu, vile vile kwa waja wake ni mwenye kuwaonyesha mapenzi. Si kama mwanadamu akiwa juu, akiwa na cheo, akiongoza mji, ye kumsogelea ni vigumu, kumuona, kumpata haiwezekani, kuongea naye haiwezekani. Lakini Allah Azza wa Jal japokuwa yuko juu, ni karibun, yuko karibu nasi, mujibun, anajibu maombi yetu, bilwara mutawaddidu, kwa waja wake anaonyesha mapenzi, anatupenda. Sheikh alosharehesha kitabu na yeye vile vile muda wake ulibarikiwa, akasema katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni As-Samadu, wa huwa alladhi tasmudu ilayhi jami'ul khalaiqi fi hajatiha ad-diniyya wad-dunyawiyya. Akasema maana ya As-Samadu ni yule ambaye wa viumbe vyote vinarejea kwake Katika shida zao za kidini na za kidunia. Sa Allah subhanahu wa ta'ala muendee kutafuta dini tu, na dunia ukiitaka unamwendea Allah subhanahu wa ta'ala. Usiibi ili upate dunia, usidhulumu, muendee Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka elimu muendee Allah, dini ukitaka kuwa mcha Mungu, ukitaka imani ipande muendee Allah azza wa jalla, muombe yeye ainue imani yako, muombe yeye akusogeze kwake. Vile vile ukitaka dunia, akasema qala ta'ala qul huwallahu ahadun Allahu samadu, sema e Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake ni mmoja. Vile vile huyo Allah ni as-samadu, watu wote wanamrejelea wakiwa na shida zao wanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jina lake lingine ili al-Aliyu, anasema Aliyu kuwa kwake juu kuna aina tatu, tuzifahamu hizi aina za la jina la Allah al-Aliyu. Kuwa kwake juu kuna aina tatu, anwa'ul uluwi thalatha. Uluwu dhati, Allah yeye alivyo yuko juu subhanahu wa ta'ala, yuko juu, na hiyo ndio Qur'ani imetaja hivyo na Sunna. Na aina ya pili uluwul azama wa sha'ni, utukufu wake vile vile uko juu, yeye mwenyewe yuko juu na utukufu wake uko juu. Sasa ukiona utukufu wa mwanadamu, leo mwanadamu yuko juu, kesho yuko chini. Ukitukua kwa mali kuna wakati zinakwisha, ukitukua kwa cheo kuna wakati cheo kinaondoka, unabadilishwa, pana yuko mwingine sehemu yako. Kama wewe ni imamu mkuu au uko tena imamu, kama wewe ni ya, au ulimwengu yanaonekana, yanajulikana wazi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni ana uluul azama wa sha'ni, yeye ni yuko juu kiutukufu, utukufu wake hauishi. Vile vile namba tatu, uluul qahri wal ghalaba, yeye ni yuko juu kwa nguvu zake. Mwanadamu anaweza kuwa na nguvu akawa juu, akawa champion, akashinda mashindano ya kupigana, lakini baadaye anashuka, anakuwa mbovu, anazeheka tu, yanaonekana wazi. Kule nchi za huko nje kuna waliokuwa machampion, wakina Tyson, wakina nani, leo ni wazee, leo unamsukuma anakwenda, leo hawezi tena kwenda kupigana, kisha malizika, zile nguvu zimekwisha. Lakini nguvu za Allah azza wa jalla haziishi. Sasa haya yakieleweka haya, utarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutaka nguvu na vyote unavyovihitaji. Alafu anasherehesha anasema uluu ya Mwenyezi Mungu kuwa juu inaeleweka, yuko kwenye arshi yake. Hiyo ndio imani yetu sisi kwamba Allah ala al-arshi stawa, yuko kwenye arshi yake subhanahu wa ta'ala. Sasa na haijuzu wala yajuzu sualu anil kayfiyya. Sisi ahlu sunna ni haram kuuliza vipi Allah yuko hivi, yuko kwenye arshi yake kivipi, anakaa. Hilo swala halijuzu, na likitokea ni minal bid'i, ni katika mazushi ya watu waliokuja baadaye. Bid'a maana yake nini? Mtume hakuuliza swala hili, wala maswahaba hawakumuuliza mtume hili swala hata siku moja. Kwamba unasema Allah yuko kwenye arshi yake, yuko vipi? Tufahamishe amekaa. Hayo hilo swala halipo, lakini waliamini hivyo hivyo. Kama tulivyosema wiki iliyopita, hii akili ya mwanadamu haiwezi comprehend, kuelewa jinsi Allah alivyo. Kwa solution ni nini? Fasallim, kubali yale ambayo mtume aliyasema. Kwa hiyo ulu kwa Mwenyezi Mungu yeye peke yake yuko kwenye arshi yake, bila si kuuliza yuko vipi. Tunaamini sababu Qur'ani imesema na Sunna imesema. Ama utukufu wake, kuwa kwake juu kiutukufu, anasema inna Allaha aliyyun azim, Mwenyezi Mungu yuko juu na ni mtukufu. Qala ta'ala wa huwa al-aliyyul azim. Kwa hiyo tunaamini kwamba Allah yuko juu na ametukuka kama vile imekuja katika hadithi. So uluul qahri, na nguvu, kuwa kwake juu kwa nguvu zake na ushinde. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ghalibun ala amrihi, Mwenyezi Mungu ndio mshinde katika mambo yake yote. Hakuna mwanadamu ambaye ni mshinde katika mambo yake yote, haiwezekani. Hakuna kiumbe ambaye yeye anashinda kila kitu anachokitaka, haiwezekani. Lakini Allah, wallahu ghalibun ala amrihi. So Sheikh anasema hapa hiyo utukufu wake wa nguvu ni hivi, anna Allah azza wa jalla qahara kulla makhluqatihi, Mwenyezi Mungu amewashinda viumbe vyake vyote, hakuna mwenye kumshinda Allah tabaraka wa taala. Hikmatan wa ilma, kwa hikma zake na ilmu yake Allah subhanahu wa taala. Fala yakhruju shay'un an qudratihi, hakuna yoyote anayetoka kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hakuna yoyote atakimbia uwezo wa Allah azza wa jalla, hakuna yoyote yule. Waliojidai zamani Allah aliwadhalilisha. Kuanzia huko tulitaja ana rabbukumul a'la, akasema Firaun, yuko wapi leo?
Yuko wapi leo? Mpaka watu wamedanganywa kwamba yuko Misri amekaushwa, yuko mkio ule, si yeye, lakini alidhalilika ndani ya maji akapotezwa, sababu alijidai kwamba yeye ana nguvu zaidi ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hakuna yoyote katika waja wa Mwenyezi Mungu, katika viumbe vyake wanayetoka kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lakini mwanadamu atakuwa na uwezo, kuna watu watakimbia, kuna watu watatoroka, mtu anakwenda jela anatoroka, na kuna wamechunga, lakini yani atafanya mbinu zake hata ukimbia. Mtoto wako anakukwepa, anajificha. Uwezo wako haumfanyi kwamba yeye asikukwepe, lakini Allah azza wa jalla hauwezi ukamkwepa subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema qala ta'ala wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, Allah ana nguvu juu ya waja wake wote. Sasa hizi maana tatu za utukufu wa Allah kwa kwake juu, amini kwamba Allah yuko juu yeye alivyo, na amini kwamba yeye utukufu wake uko juu, hautokwisha, hautopunguka. Vile vile amini kwamba nguvu zake ziko juu ya vyote. Sasa unapohitaji mwendee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini mwendee ambaye nguvu zake kuna kitu zitakwisha? Kwa nini mwendee ambaye pesa zake zitakwisha? Kwa nini mwendee ambaye kuna siku utakuta ameumwa hasemi na unataka kusaidie? Kwa nini umtegemee ambaye mwanamke mnategemea mume wako ambaye kuna siku atakuwa kilema, unamtegemea kuna siku atakuwa hana vyenyewe unavyovitaka? Mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndiyo mambo, utukufu wake hauishi, nguvu zake haziishi. Naam, tusirepezi, twende tu pointi nyingine vile vile ya jina la Mwenyezi Mungu, wa min asma'ihi alqaribu, katika majina yake Allah yuko karibu. Alqaribu ni katika majina yake, wa huwa ismun karimun min asma'illahi azza wa jal, ni katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala alqaribu. Maana yake nini? Maana yake arraqibu ala jami'i ibadi. Allah yuko anachunguza waja wake wote, ni karibu na anachunguza waja wake wote, wa muttaliu alaihim fi sirrihim wa najwahum, anakuoneni katika siri zenu, katika kunong'ona kwenu mkijificha, anayaona yote. So ukifahamu haya itakuwa ni vigumu ujifanye kama wewe ni bingwa na kumwasi Allah azza wa jalla kwa kuwa umejificha, umeshaamini kwamba anakuona. Ndio maana maswahaba walitukuka wakawa na nguvu, haya waliyajua na wakayafanyia kazi. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anakujua ukijificha, ukionekana, wa mutaqallabahum wa mathwahum, anajua harakati zake zote, harakati zako zote, na ukienda kwako unapoisha anapajua na anakuona. Ya'lamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur, yote haya anayafahamu, jicho likitizama, jicho likifanya hivyo kikapua, anakuona, na yale ambayo umeyaficha rohoni Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Kwa hiyo kuwa kwake karibu vile vile katika maana zake ni kujua kwamba qurbun biilmihi wa ihatatuhu bihim bil kulliyat, Allah subhanahu wa ta'ala ni karibu yetu kwa elimu yake. Waliopotea wamesema yuko na sisi sehemu zote, amekaa hapa, yuko huku na huku, yuko chooni, waliopotea hao. Lakini sisi ahlu sunna tunaamini Allah yuko na sisi kwa elimu yake. Elimu yake ina mipaka, anatuona, lakini yeye Allah yuko kwenye arshi yake kama vile Qur'ani imesema. Hiyo ndio itikadi yetu sisi tunayofuata Qur'ani na Sunna na kupitia fahamu ya maswahaba. Kwa hiyo ni kujua kwamba Allah elimu yake iko karibu nawe, hakuna ambacho utakifanya hakijui, hakuna ambacho atakiona. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Anasema waambie wanapokuuliza kuhusu mimi waja wangu, waambie niko karibu, niko karibu, najibu maombi ya mwenye kuomba, waombe waniombe. Kwa hiyo yeye yuko karibu kwa kukuona, kwa kukusikia, kwa elimu yake, lakini yeye mwenyewe Allah alivyo yuko kwenye arshi yake. Ndio itikadi yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo haya mambo tunayaamini na ndiyo itakuwa kutoka kwetu kwa tukimwamini Allah vilivyo, kufuata Qur'ani na Sunna. Vile vile anasema katika majina yake ni Almujibu. Almujibu, haya majina muyakumbuke: Alqaribu, Almujibu, Alaliyu, As-Samadu, yatakupa utukufu ukiyafuata jinsi yalivyo. Almujibu wa huwa ismun min asma'illahi alazima jaa maqrunan bismihi alqarib. Vile vile Almujibu ni katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi utakuta Almujibu na kuja na Alqarib, mwenye kujibu. Anasema na mwenye kujibu dua ya mwenye kuomba akitimiza masharti ya dua.
Dua zina sharti zake, ukimwomba Allah atakujibu. Katika majina yake ni Almujibu. Wa sasa unapomuomba Allah kama tumesema ya aya ambayo imepita hapa, ndio unajibiwa kama umetimiza masharti, mjue kama ni Almujibu. Kwa hiyo ukitaka kuomba muendee yeye, yeye ndio mwenye kujibu. Mwanadamu leo atakupa, kesho hakupi. Aya tumeyasahau, ndio maana tumedhalilika. Kwenye kazi yako unadhalilika, mtu anakudhalilisha na wewe ni Muislamu, anakufanya usisali, wakati wa sala husali, sababu unataka akupe yeye. Aya ukiyafahamu hata kudhalilisha mwanadamu hata huyu. Hakuna ambaye ana uwezo wa kuziwia riziki yako wewe, hakuna ambaye ana uwezo wa kubadili maisha yako wewe, ni Allah peke yake. Kwa hiyo hii hadithi inasema hivi, hadithi ya Abu Huraira qala, Mtume kasema, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin ila samai dunya hina yabqa thuluthu llaili al-akhir, mpaka mwisho wa hadithi, tuokoe muda. Anateremka Mola wetu. Si hadithi imethibiti kwenye Bukhari na Muslim. Sisi Ahlu Sunna, Bukhari na Muslim tunakubali. Wale wenye kuchukia watajijua, wale vijana kama na Bukhari mna makosa, wale ni walevi watajijua. Hatuna shida na maneno yao, tunasimama pale pale. Bukhari katika itikadi yetu sisi ni kitabu sahihi na hakina shaka, na hadithi zimomle na zimethibiti. Umma wa Kisunni umekubaliana hayo, tunaridhika na hayo. Wale na kila watu, jambo moja nikufahamisheni, msiwi mnafanya madibeti na wale waliopotea, wale mashia na wengine, sababu kila watu wana vitabu vyao ambavyo wanaviamini wao. Mashia wana vitabu vyao ambavyo wana ndio vitabu vya ukweli kwao. Acha kupoteza muda wako nao, sababu wenyewe wana itikadi zao. Mnaswara ana kitabu chake, anaona kama ndio Biblia ndio kila kitu, na Mkadiani anaona kama Mirza Ghulam ndio mtume wake. Usipoteze muda kubishana na wale watu. Wewe shughulika na itikadi yako hii ya Ahlus Sunna kwamba Allah anateremka, sababu hadithi imesema hivyo, Mtume kasema, na hii hadithi imo kwenye Bukhari na Muslimu, inatutosha sisi na tumetulia kwa hilo. Anateremka wakati usiku unabaki kipande cha tatu kimebaki kabla alfajiri. Anasema man yad'uni fastajiba lahu, nani ataniita, nani ataniomba? Na hii hadithi imeletwa kama ushahidi kwamba almujibu ni katika majina yake Allah. Sasa majina yake Allah sio fikra ya mwanadamu. Hawa wanachuoni ambao muda wao uliobarikiwa, ambao sisi hatuwezi kuwakosoa hawa, hatuwezi kuwachoma hawa, ni kuwaombea dua na kuwapenda, sababu hatuna baraka zao na huenda tutazipataji kabisa. Ndio maana tunashukuru Allah ametujalia kuja hapa kuwafikishia yale ambao walioyasema hawa. Tunashukuru Allah kwa hilo, lakini hatuko karibu nao kwa baraka zao, kwa tunaombea dua. Hii hadithi iko hapa, Imam Bukhari kaipokea na Muslimu. Allah anateremka na anasema, nani ataniomba nimpe? Nani ataniomba? Nani ataomba msamaha nimsamehe? Na hapa natafuta jambo fulani. Huwa mimi nataja mambo, msinuni, msakasiriki. Kati yenu mmesoma vizungu na matematiki zenu. Watu wa matematiki wanasema hivi, wale wapotovu wenye matamanifu, mwe makini sana, epukana vijana kama vile hao. Wanasia kikataa sukuma toka mbele naye atoke mbele uso wako. Unasikia bwana wewe mwenye unasema Mwenyezi Mungu anateremka usiku, sasa anasema ni mniombe alfajiri. Hapa Burundi inakuwa ni saa 9 ya usiku. Amerika kule tuambie usiku kwa Marekani ni aje Amerika. Saa 9 huku inakwambia saa 9 huku kule inakuwa ni mfano ni saa 10 jioni, baada ya asiri au kabla saa. Anateremka pote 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 pote. Matematiki nasema algebra sijui d plus d plus nono na self itakuwa ni meta hizi. Pumbafu, pumbafu kabisa, pumbafu. Mwambie uko pumbafu na matematiki zako uko pumbafu. Allah ndio kaumba ulimwengu na ndio Mtume kasema anateremka. Qala ta'ala wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ahasemi matamanio ya nafsi yake, lakini ni wahi kutoka kwa Allah. Katuambia yanzilu rabbuna. Haya anasema kwa hasira sana. Vijana wa Kiislamu mnapenda ma university sana na mnapandisha mabega. Huko wanasoma university kule kumilima kule. Sasa ndio nini kule? Kule ndio peponi. Unasoma na disbelievers, makafiri wako na wewe, unakaa katika maovu usiku kucha. Mwanamke hapa kameweka jipe mkuma university. Naona hiyo musi turakora hamwe. Upumbafu na ujinga. Unakuja kuleta hii akili yako kwenye maneno ya Rasulullah kwamba Amerika ni saa 9, huku ni saa 10, China ni saa 12, Japan ndio usiseme ni siku nyingine. Sasa Allah pumzikaje ni kuteremka teremka kila siku. Akisema hayo sukumia kwamba uko pumbavu, mwambie wewe ni pumbafu, jahilu murakkab. Umepotezwa na matematiki zako ambazo hazina nafasi ya kuinua Uislamu.
Kwamba anasomea udaktari bwana, mimi ndio daktari mkuu. Sasa udaktari wako nenda kapasua kichwa chako mwenyewe huko. Kajifanya operation kichwa kipasue uweke. Mambo wewe mwenyewe hujui uko hiyo matematiki, ukifungua kichwa chako iko utaiona iko wapi? Tufahamishe kijana kahifadhi Qur'ani. Je, tukimfungua kichwa tuona musafu umekaa humu ndani ya kichwa chake? Kahifadhi Bukhari, utamuonyesha katika mwili wake. Tuletee matematiki ambayo inatuonyesha huyu kijana ambaye kahifadhi Qur'ani iko wapi ndani ya mwili wake? Mbona akisoma anasoma vizuri yote bila kukosea, anaweza musabaka. Binti amehifadhi Qur'ani, anatoka wa kwanza wa pili. Je, wewe mwenye matematiki unasoma Kizungu University College, unapandisha na katumbo unakwenda hivi. Je, wewe tuonyeshe hii Qur'ani kahifadhi iko wapi katika mwili wake yeye? Kwa hiyo hizo sura unajua mbili, utajua wajua hata Qur'an, anajua mbili tatu hivi, Al-Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin bana. Tuonyeshe hiyo Fatiha iko wapi ndani ya mwili wako wewe, tuonyeshe matematiki hii Fatiha iko hapa kwenye jicho, Ikhlas iko kwenye shingo. Tuonyeshe ujinga na upumbavu na kupanda dunia. Wallahi lazima watu muwe makini na hao wapotoshaji, kwa kuwa wamesoma Kizungu, na nyinyi mnaharibu. Nyinyi maamuma na baadhi ya mashehe mnatukuza wasoma dunia sana, kuona kama wenyewe ndio watakuja kuokoa huyu ulimwengu. Umeshaokoa nani sasa? Hapo sijui tunataka wanawake wenyewe watazalisha wake zetu, unajua wake zetu wanashoshwa na wanaume kule bwana, sasa ndio wanawake watuzalishe. Sasa hii dini imefungua mlango wa dharura. Au mabinti washasoma mambo ya uganga wako wapi? Hivi hakuna mabinti wa Kiislamu wenyewe washasoma hata wanafika hata 50, wako wapi? Sababu walipokwenda kusoma hawakuwa na ikhlas, nasema wazi, hawakusoma lillah, ndio maana elimu yao haisikiki. Haisikiki hata kidogo, sababu hawakusoma na ikhlas, wamesoma na nia za dunia, apate kazi shifaa, ndio nitampa kazi apokee. Ukisoma kwanza soma kwa ajili ya Allah, ndio elimu yako itakutukuza na utatukuka. Na ukisoma unataka dunia, wanasoma ili wapate maisha ya dunia. Sasa si watu wasikiaji wako wapi? Madaktari wako wapi? Kwani hakuna Waislamu wanawake madaktari hakuna? Sababu alisoma akamaliza, kuna dunia kule ameikosa, yuko kwa sioni anchuza mafuta. Dada ni aje? Mimi kuna mtu aliniambia wazi, nimesoma uganga, shehe uganga hakuna faranga. Hakuna faranga, hakuna faranga. Sasa usome upate faranga kwanza, usome usaidie watu. Na ujise, anasema Imamu Ahmad anakuambia hivi, hakuna amali njema kama kutafuta elimu, liman saluhat niyatuhu. Hakuna jambo kama kutafuta elimu kwa yule ambaye nia yake iko safi. Wakamwambia vipi nia itakuwa safi? Anasema antanwia rafa aljahli an nafsika wa an ghairika. Unapotafuta elimu nuia kwanza wewe kujitosha, kuondoa ule ujinga kwako, na unuie kuondoa ujinga kwa watu wengine. Lakini wangapi wamesoma masomo yao alafu wakafanya kazi zingine? Vijana wangapi wamesoma madiploma, yuko mekanisa anajifunza kufungua bulo, kubadilisha pene wewe, leta ile spa, wewe uko mvivu, leta spa hapa na 13 na 20 shikama na 15. Bebe yote amesoma ameshabisahau, sababu anatafuta faranga. Ukisoma kwa ikhlas Allah atakuinua. Sawa, waliosoma wako wapi? Si hatupondi msisome sijui mambo yenu ya matematiki. Usiyagonganishe na maneno ya Mwenyezi Mungu, usiyagonganishe na maneno ya Rasulullah, usisubutu. Soma vitu vyako huko, umwombe Allah kuongoze. Ukisikia hadithi anasema Allah anateremka, anateremka kweli, sababu sisi ni Ahlus Sunna tunaamini haya. Usilete masaa yako ya matematiki kwamba kule ni hivi kule yanateremka hivi. Hiyo ndio swala la kizushi lilikatazwa hilo. Ametuambia hapa haifai kuuliza anil kaifia. Ni makosa kuuliza aya yanatendeka vipi yakija katika yakiwa ni amri za Allah, sifa za Allah. Wewe mwanadamu uliza nini gisi mlivyo nyinyi? Unatembeza gari aje? Unakulaga mbona meza unakula umekula aje? Unatafuna mbio mbio unatafunaga aje? Muulize mwenzako hivyo, mbona unaona utafunaji tunapiga matonge tonge la peta aje? Uliza. Lakini Allah akisema sifa yake usileti suala. Usileti suala hata kidogo. Mimi shawambia kisa daktari mkubwa Mwarabu. Kuna nafasi nilikuwa kule Marekani nikasafiri kwenda kutoa darasa sehemu fulani. Kuna hadithi mradhi sahihi mnaijua katika mlango babu ikhlas nia, mlango wa mwanzo sana. Hadithi huku Mtume aliwaambia masahaba umuhimu wa kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia amali zako njema. Yamo ndani ya sunna. Akawafundisha masahaba umuhimu huko katika matatizo fulani.
Ni katika mambo yamekubaliwa, unamuomba Allah akunusuru katika hii hali kwa kutaja amali njema uliyoitenda. Mfano, unamlea yatima mathalan, au unamsomesha mtoto, unamlipia masomo ya Qur'ani, au umempeleka mtu akahiji Maka, mambo kama vile hayo. Uko katika matatizo fulani, unamwendea Allah, unatumia lile jambo la wema ulilolifanya. Kuna hadithi inasema watu watatu walisafiri, wakafikia sehemu usiku kaingia, wakaingia kwenye pango ili walale wapumzike, asubuhi wasafiri. Hadithi vijana wanaifahamu. Sheikh alishazungumza hadithi ya Riyadhus Salihin Sheikh Abubakar. Wakaenda humo ndani, jiwe likaporomoka likaziba pale. Bwana mke anataka kusafiri, hakuna njia, kusukuma haviwezekani, hakuna simu kama za leo utampigia eba Jimmy njoo huku bwana, tuna penali imetoboka huku, niko ukajaga huku, eba fanya mbio, kuna jiza bwana, hakuna hayo mambo. Wakasema mna habari hapa, tutaokoka kwa kitu kimoja tu. Wakamkumbuka Allah azza wa jalla, Al-Aliyu, As-Samadu, Al-Qaribu, Al-Mujibu. Ndio akamuelekea, akasema tumuelekee Allah kwa kutumia amali zetu njema. Tutaombea tu umoja sababu hakuna muda. Umoja akasema, oh Allahumma, nilikuwa na wazazi wawili, nilikuwa siwezi kula kabla yao. Unasikia watu wema, yuko na wazazi kwa wema, kwa watu wazima. Vijana mmetendea wema wazazi wenu. Uko na faranga faranga, wapo wazazi wako na wenyewe wale. Akasema nilikuwa na wazazi wawili, nilikuwa siwezi kula kabla yao mpaka wenyewe kwanza wale. Anakwenda anafanya kazi anawaletea. Siku moja akaja akakuta wamelala. Akashindwa kuwaamsha, wazazi wake wamepumzika. Heshima hakuwagongea mlango. Mzee amka bana, nina msosi wako hapa. Akakaa pale. Watoto, hii ndio pointi ya muhimu, sikilizeni. Watoto wake wa jamaa wanataka wale wako wanalia. Hadithi inasema hivyo. Anawatazama hawapi mpaka baba na mama kwanza wale. Ndio alikuwa yuko hivyo wema kwa wazazi wake. Walipoamka asubuhi akawapa, akasema oh Allah, kama nilifanya vile kwa ajili yako, ili jiwe hili litoke lisogee. Jiwe likasogea, wallahi alazim, likasogea. Jiwe likasogea lenyewe, bila kimashine, bila nini, bila vijana kuja kukokota na watie mashati hivi na vifua tu, sukuma. Likaenda lenyewe likatoka. Una sasa yule daktari akainua mkono akasema she, akafanya kwanza hivi. Daktari mrefu Mwarabu na nyewe amenyoa ndevu mwanamke kama mwanamke dada yake, hakuna kanifuata mwanamke sio daktari, hakuna kanifuata juu kwa daktari tena mandevu mandevu, daktari gani huyo yatamchoma ule mtu anafanya operation. Upuzi mtupu. Ukienda kule wanavaga vitambaa hapa, ndevu zitaziba kale kitambaa, toa tena kale kitambaa. Kama wewe ndio utaishi miaka 78, 70, miaka 200. Endelea, acheni upuzi. Sasa akasema meshe, mimi unasema watoto walikuwa wanalia. Huyo daktari alikuwa ni daktari wa watoto. Wale wenyewe wachurika watu pediatrician, wale kazi yake ni watoto. Mimi ni daktari wa watoto. Nikamwambia nakujua, nilikuwa nimeshamjua nakujua. Sasa ndio nini eti watoto wanalia? Sio haki. Hiyo ni haki kweli kuumiza watoto hivyo? Na walikuwa wanalia, sasa ingewapo watoto. Nikamwambia unataka kuritadi au hutaki? Eti kuritadi, unataka kuritadi, unataka kuacha dini, hutaki? Ati nimeuliza, hii ni hadithi ya Mtume. Peleka daktari wako huko kwenye jumba lako la kuangalia watoto hospitali. Hapa ni hadithi za Mtume na ndio kasema hivyo. Anaonyesha umuhimu wa amali njema. Oh, mtoto bwana alia, mimi ni daktari wa watoto bwana, anashughulikia watoto. Sasa wataliaje watoto usiku mzima? Wewe unataka nini? Anakuhusu nini? Amina waache. Udaktari wako ukuja kuinua hii dini. Sasa amesema anajua ni daktari, tutatetemeka bwana. Daktari amesema na watoto, hii hadithi inaanza kuwa dhaifu bwana. Ndio wale wapotevu bwana, hadithi kama ingimu akili ni dhaifu. Kumbe akili yake ni akili ya paka, anataka kuweka na kwenye hadithi ya Mtume. Hadithi ya kusema nyao nyao kapaka kanakuja, kumbe hakuna chakula. Hiyo ni hadithi ya pusi. Sasa wewe akili yako usema kama ndio hadithi yakubali akili ni katika alama za au ni mashia katika vipimo vyao vya hadithi ni ikubaliane na akili. Watu wapo sasa mambo ya mshia wewe unapotawadha, kama ukitawadha vya kikweli, ukitoka na upepo unafanyaga aje? Anayabaga mtungi wa maji mkichwa. Tuambie hivyo sasa. Si unatawadhaga vipi? Kwa nini unatoka na upepo huku unatawadha huku unaosha na uso aje? Tupe akili yako ya matematike iliyopotea. Sio daktari anambia kaa kimya kwa usalama wako. Hii ni maneno ya Mtume, amewapa maswahaba kisa kuonyesha power ya amali njema. Power ya amali njema ukiifanya Allah atakufanyia miujiza ukimwelekea kwa ile amali uliyofanya kwa ajili yake yeye. Mjaribu, mtayaona.
Fanya amali njema moja kwa siri, mtu asijue. Ukikutana matatizo mwambie Mwenyezi Mungu, Allah, ile jambo nilifanya siku ile ni kwa ajili yako, sasa nisaidie hapa ili tatizo litoke. Wala utaona, tumekusha yaona majibu, utayaona, ila uwe tuna ikhlas. Sasa unasoma dunia. Sasa hapa tumezungumzia hapa, tumalize hapa hizi hadithi. Sisi Ahlus Sunna tunaamini hivi alivyo, ndio tunataja ya mambo ya itikadi kwamba usilete masala katika, usilete ujana katika dini. Fata kama huwezi, kaa kimya, shona mdomo wako, jikalie kimya. Usijifai kama unataka kuchekesha watu, kuzungumza, utaangamia, Allah atakuaibisha. Hii ni dini ya Allah, sio hakuna nafasi ya rai ya mtu na tunawaheshimu. Kwa hiyo hii hadithi ambayo inasema Allah anateremka, usijadili na mtu kule kwenye masaa fulani, huku ni masaa fulani, huku ni mchana, kule ni usiku. Iache hivyo hivyo, iamini hivyo hivyo. Wewe kwenye huko, amka zile saa zile umuombe Allah akupe. Amka saa 9, saa 10 kabla alfajiri umuombe. Ule yuko kule Amerika naye atamka wakati wake, achana naye, hakuhusu. Yanayokuhusu ni pale ambapo kwenyewe huko wewe ndio anakuhusu wewe. Angalia ni saa ngapi, amka sasa umuombe Allah. Yule mwingine wa Japan hakuhusu wewe. Hii ndio itikadi. Sitaki kujilazimisha mambo ambayo hayakuhusu. Ndugu, tuachie hapa. Barakallahu fikum. Tuendelee inshallah tukijaliwa darasa lingine tupate faida zaidi ya hichi kitabu cha shekhe wetu aliandika kutaja nini za Mwenyezi Mungu. Nadhani rai nzuri tulikubaliana jana na ustadhi wa Sheikh, kama kuna masala wakati kama tunasali afu unauliza, sababu wale wenye kwenda mbali tusiwacheleweshe. Kama tutakuwa tunasali alafu wenye masala wanauliza, wale wenye muda wanabaki, wenye haraka wanakwenda. Tusidhulumu, tusiudhi watu. Kuna watu wanakwenda mbali, wanawake zao, wana watoto hivyo. Naona hivyo ni bora zaidi. Kwa hiyo acha tusali, alafu swala lako uliza baada ya sala inshallah. Barakallahu fikum. Na wengine wote wenye masala wafanye hivyo, itakuwa ni bora zaidi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.